Kama ilivyo kawaida katika channel hii ya FEABOY tunapata update zote kuhusu ajira, ikiwemo tangazo la kuitwa kazini, matangazo yote ya nafasi za kazi pamoja na matangazo ya kuitwa kwenye usaili. Sasa leo nakuletea tangazo hili la kuitwa kazini ambalo limetolewa tarehe 21 mwezi wa 7 2025, na hii ni kwa wale waliofanya usaili kati ya tarehe 5 mwezi wa 9 2024 na tarehe 28 mwezi wa 6 2025. Na matokeo hayo ya usaili yameweza kutoka kama yalivyoorodheshwa katika tangazo hili. Lakini orodha iliyopo kwenye tangazo hili imebeba pia baadhi ya wasailiwa waliokuwa kwenye database na wamepangiwa vituo vya kazi baada ya nafasi hizi kupatikana. Sasa kwa wasailiwa wote waliofaulu, unatakiwa kuripoti katika kituo chako cha kazi ukiwa na barua yako. Sasa namna ya kuweza kupata barua yako, ingia katika akaunti yako ya Ajira Portal, nenda sehemu ya my application, then pakua barua yako pale, uweze kuidownload na kuiprint na uweze kwenda kuripoti nayo katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa. Lakini kitu kingine, hakikisha wakati wa kwenda kuripoti katika kituo chako cha kazi unakwenda kuripoti ukiwa na vyeti vyako halisi kuanzia cheti cha kidato cha 4 na kuendelea, ili vihakikiwe na mwajiri wako kabla ya kupewa barua rasmi ya ajira. Sasa nitakwenda kuangalia au kukuonyesha baadhi ya kada ambazo wameweza kuitwa katika kazi. Kama hapa jinsi unavyoona kuna mamlaka ya ajira, kuna kada, alafu kuna majina walioitwa kazini. Bodi ya Kahawa Tanzania TCB, Clearing and Forwarding Assistance 2, utaweza kuona majina yao hapo. Kuna Andrew Meshak Marwa pamoja na Cosmas Christopher Manda. Alafu kuna dereva daraja la pili, hapa kuna Stefano Christopher Sponda. Msaidizi wa kumbukumbu daraja la pili, hapa kuna Mariana Godwin Banda. Alafu kuna Quality Assurance Officer, hapa kuna Amana Nairobi Gaspar, kuna Jessica Jason, alafu kuna Judith Protas Ezekiel, alafu kuna Salum Titu Ali. Sasa sintasoma majina yote isipokuwa wewe kama ulifanya usaili katika tarehe hizo, basi unachotakiwa kufanya ni kwenda kuingia katika akaunti yako ya Ajira Portal kuweza kuangalia kama umechaguliwa au kama hujachaguliwa. Majina yote yameorodheshwa hapo, lakini kuna maafisa pia. Okay, kuna maafisa daraja la pili, afisa michezo, afisa msaidizi daraja la pili. Lakini pia kuna walimu daraja la pili, walimu daraja la tatu. Kwa hiyo kada mbalimbali ikiwemo walimu, ikiwemo afya, ikiwemo kilimo pamoja na taasisi zingine za umma. Na kwa wewe ambaye ulifanya usaili katika tarehe hizo lakini hukubahatika kuona jina lako katika PDF hii, usikate tamaa. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia wapi ulipokosea na uweze kujirekebisha, lakini pia usiache kuomba tena pale nafasi zinapotoka, maana nafasi bado zinaendelea kutoka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuomba tena, na hakikisha umeandaa CV yako vizuri pamoja na barua yako ya kuombea kazi ikiwa katika format inayotakiwa, lakini pia namna ya kujibu maswali ya usaili lazima uzingatie. Kwa hiyo PDF hii imebeba kada mbalimbali na taasisi mbalimbali za umma waliofanya usaili katika tarehe hizo. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii kwa wengine ili waweze kuona majina yao. Asanteni na karibuni.